Kesi ya unyanyasaji iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati Mjini, Pauline Gekul, imetajwa leo kwa mara ya kwanza na imefutwa kwa maelekezo ya DPP. Mahakama ya wilaya ya Babati imeifutilia mbali kesi ya ukatili iliyokuwa ikimkabili mbunge wa Babati Mjini, Pauline Gekul, kuhusiana na tuhuma za unyanyasaji dhidi ya mfanyakazi wake Hashim Ali. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Babati, Victor Kimario, akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa kesi hiyo imetajwa leo Jumatano Desemba 27, 2023 mbele yake na ameifuta baada ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuwasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea nayo. DPP amewasilisha taarifa ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi, amesema Hakimu Kimario, na kufafanua kuwa hakuna wakili wa serikali aliyefika mahakamani leo wakati kesi hiyo ilipotajwa na taarifa hiyo wamewasilisha masijala. Kesi hiyo ilifunguliwa na hakimu kupitia kwa wakili Peter Madeleka chini ya kifungu cha sheria cha 128 mabano 2 na mabano 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPR kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2022. Wakili Madeleka alieleza kuwa kifungu hicho kinaruhusu mtu binafsi kufungua kesi ya jinai bila kupitia kwa DPP. Kwa mujibu wa hati hiyo ya malalamiko ya kesi hiyo, Gekul alikuwa anakabiliwa na shtaka moja la shambulio la kusababisha madhara kwa mwili chini ya kifungu cha 241 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marekebisho ya mwaka 2022. Alikuwa anadaiwa kuwa yeye na watu wengine ambao hawako katika malalamiko hayo Novemba 11, 2023 mjini Babati mkoani Manyara walimuita Hashim na kumweka kizuizini huku wakimtishia kwa silaha ya moto. Walimvua nguo na kumshambulia kwa kumlazimisha kukalia chupa ya soda ili iingie katika njia yake ya haja kubwa. DPP amewasilisha taarifa hiyo ya kutokuwa na nia ya kuendelea na kesi hiyo chini ya kifungu cha 91 mabano 1 cha CPA kinachompa mamlaka ya kufuta kesi yoyote ya jinai katika hatua yoyote kabla ya hukumu ya mahakama na bila kulazimika kutoa sababu za uamuzi huo. Nikiripotia Mandai TV kutoka chumba cha habari, mimi ni Billy Daima.